Yako ya mwezi huu wa tisa lazima uwe makini sana, kwa sababu tisa inaondoa pia utegemezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tisa inaondoa utegemezi, inakupatia uwezo wa kufanya mwenyewe unachopaswa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo namba tisa ni namba moja lazima ujue ya utukufu, lakini mbili ni namba ya kuinuliwa, tatu ni namba ya kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nne ni namba ya kuhudumiwa na Mungu. Tano ni namba inayokupatia kuona ulivyokuwa uvioni au vitakavyotokea baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoomba ndani ya huu mwezi lazima uwe makini sana, kwa sababu kuna vitu utakutana navyo, kuna vitu utaviona, kuna vitu utavielewa huko ndani, na kuna vitu ambavyo Mungu atasema na wewe, kwa sababu tisa inagawika kwa tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pia ni namba ya utukufu ya Mungu kuheshimiwa.
Amen.
Kwa hiyo usipokaa sawa sawa kwenye hayo maeneo, unaweza ukakupita mwezi wa tisa haujaona chochote cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi nawaambia hivi, kwenye maisha yako ikipita siku zima sijasikia chochote kutoka rohoni, lazima nijihoji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima nitafute kuna kitu gani ambacho kimenitenga na lile kusudi. Lazima nitafute. Kwa nini? Kwa sababu lazima kuwe kuna kitu ambacho Mungu atanionyesha au atasema katika kila siku inayopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona hamna, manake lazima kuna vitu hapo mmetofautiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu anatuinua utukufu hadi utukufu. Na kama anatuinua utukufu hadi utukufu, manake kila siku imebeba majibu yake. Kila siku unayoiona imebeba utendaji wake. Okay, utendaji wa siku hiyo ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia kufanya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukaona unapoteza mahali ambapo hukutakiwa kupoteza, lakini unaharibikiwa mahali ambapo hukutakiwa kuweza kuharibikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Biblia inasema, nitaanzia hapo ndaenda mpaka pale nitakapoishia. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Manake 9 ni namba ya kiibada. Bwana Yesu asifiwe. Ni namba ya kiibada, au ni namba ya kukutana na Mungu, au ni namba ya kikao na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema saa 9, saa ya kusali. Angalia kitu anachozungumza mstari wa pili. Anasema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3 anasema, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mstari wa 4 anasema, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akauangalia akitaraji kupata kitu kwao. Mstari wa 6, Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari wa 7 anasema, akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anasema watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Mstari wa 10 anasema wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, tunaona hawa Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni, lakini kuna mtu ambaye alikuwa tegemezi, alikuwa hawezi kwenda kwa nguvu zake mwenyewe, alikuwa hawezi kufanya, hata kama anatamani jambo fulani haliwezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini anatamani kwenda mahali fulani, hawezi kwenda. Hawezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyo alikuwa kiwete, lakini alitegemea nguvu za wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu kweli anaweza akawa anatamani kumsifu Mungu, na watu inawezekana walirukaruka huko ndani wakimsifu Bwana, lakini yeye hakuwahi kuweza kwenda kumsifu Bwana. Kila siku alimweka hapa mlangoni ili awe anaomba sadaka, manake alikosa nguvu ya kwenda kujitafutia, alikosa nguvu ya kutumia mikono yake kupata chochote. Alitumia nguvu ya wengine au fahamu wa wengine ili yeye kuweza kupata shida ya kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema siku moja wakati kina Petro na Yohana wanaelekea hekaluni, kama ilivyokuwa desturi yake kuomba sadaka, maandiko yanasema wakiwa wanapita wakawamuona, anasema akitarajia kupewa sadaka, na hao watu wakasema tukazie macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakati yeye ametarajia kupata sadaka, watu wanamkazia macho, wanasema tutazame sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia namba 9 ilivyo na uwezo wa kuondoa kinachokufanya ukae kwenye hiyo hali, wa kuondoa kinachokufanya upite kwenye hiyo shida, wa kuondoa kwenye hicho kinachokufanya ulie siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tisa imebeba suluhisho la tatizo lako. Tisa imebeba suluhisho la shida yako. Tisa imebeba suluhisho la ndoa yako. Tisa imebeba suluhisho la watoto wako. Neema hiyo ikawe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Huyu mtu alitarajia kupewa fedha ili na kesho aendelee kuomba. Huyu mtu alitarajia kuomba mali ili na kesho aendelee kuomba. Inawezekana ulikopa juzi, Bwana akupe majibu yako. Inawezekana ulilia jana, Bwana akupatie ambacho kitakufanya ulie. Inawezekana ulitegemea ndugu zako, Bwana akupatie kitakachofanya wakutegemee kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Huyu alikuwa anaomba, anatarajia kupata pesa ili na kesho wambebe. Hakuomba asimame, hakuomba asimame. Inawezekana umetegemea ndugu zako kwa muda mrefu ya kuwa watakusaidia. Yeye aliyemuinua huyu kiwete, yeye asimame tena. Anakuinua kwa jina la Yesu. Ayainue maisha yako kwa jina la Yesu. Ainue biashara yako kwa jina la Yesu. Ainue uchumi wako kwa jina la Yesu. Ainue nafasi yako kwa jina la Yesu. Kiwete anatarajia kupewa pesa. Hawa wanakuambia hatukupi pesa, tunakupatia kilicho Akirukaruka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa waliokuwa wamezoea kumbeba na kumuuliza leo tumepata shilingi ngapi, kibarua chao kikaisha, kibarua chao kikaisha, kibarua chao kikaisha, kibarua chao kikaisha. Waliozoea kukukopesha, kibarua chao kikaisha. Waliozoea kukufanya ulie, kibarua chao kikaisha. Waliozoea kukuuliza, Bwana amalize kibarua chao. Bwana amalize kibarua chao. Usije ukalia tena, usije ukakopa tena, usije ukakopa tena. Yeye aliyesema utakopesha. Inawezekana kuna watu walizoea kukufanya kuwa mtumwa wao, hautakuwa mtumwa tena. Kuondoa kwa jina la Yesu. Anakufanya kuwa mkuu kwa jina la Yesu. Anakufanya uishi kwa fedha yako. Anakufanya uishi kwa nyota yako. Anakufanya uishi kwa baraka zako. Anakufanya uende kwa nguvu zako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kuna wakati watu wamekaa wakiwa wanatarajia umepata shilingi ngapi, ili wale kupitia mkono wako, ili wale kupitia nyota yako. Mchana wa leo tunasikia inasema hapana atakayeneemeka, hapana atakayeneemeka kwa nyota yako, hapana atakayeneemeka kwa nafasi yako, hapana atakayeneemeka kwa nafasi yako kwa jina la Yesu. Sikiliza. Tisa. Tisa inakupeleka unakoenda wewe.
Oh yeah.
Tisa ikuachi nyuma.
Yes.
Walimweka mlangoni ili wao waende wakapokea kilicho chema.
Yeah.
Walimweka mlangoni ili wao wakachukue baraka.
Yes.
Walimweka mlangoni ili wao wakachukue mafanikio. Ninasema utabaki mlangoni. Ninasema utabaki nyuma. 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 Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Inawezekana una ndoa ambayo haikupatii furaha. Inawezekana una ofisi ambayo haikupatii furaha. Inawezekana una kazi ambayo haikupatii furaha. Nisikilize, huyo kiwete ni kweli aliomba fedha, lakini hakikuwa kitu cha kumpatia furaha, hakikuwa kitu cha kumfanya aruke, hakikuwa kitu cha kumfanya aingie mbele za Bwana. Wow! Alichoomba kiweza kumuingiza mbele za Bwana, alichoomba kiweza kumuingiza madhabahuni, alichoomba kiweza kumuingiza, alipa furaha, alipa furaha, Bwana kukumbuka, Bwana kukumbuka, Bwana kukumbuka, Bwana kukumbuka. Pokea neema mpya, pokea uwezo mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Huyo mtu alizoea kupokea fedha, alizoea kupokea kinachomfanya aruke pale pale, alipozoea kupokea kinachomfanya aruke pale pale, Bwana kuondoe moja kwa moja, Bwana kuondoa kwenye umasikini moja kwa moja, Bwana kuondoa kwenye laana moja kwa moja, Bwana kuondoa kwenye mikosi moja kwa moja, Bwana kuondoa kwenye umasikini moja kwa moja, Bwana kuondoa kwa jina la Yesu. Ilifika muda wa kuondolewa. Ndio maana yeye alitarajia fedha itakayomrudisha. Inawezekana ukuomba ipasavyo, inawezekana ukufikiri ipasavyo. Bwana afikiri kwa ajili yako, Bwana afikiri kwa ajili yako, Bwana afikiri kwa ajili ya ndoa yako, Bwana afikiri kwa ajili ya afya yako, Bwana afikiri kwa ajili ya watoto wako, Bwana afikiri kwa ajili ya watoto wako, Bwana afikiri kwa ajili ya watoto wako. Kwa jina la Yesu. Tisa inampatia Mungu kufikiri kwa ajili yako. Inawezekana ufahamu wa huyu kiwete ulikuwa umekoma. Hakuwaza kwa habari yake ya kuinuka, hakuwaza kwa habari yake ya kutembea, hakuwaza kwa habari yake ya kusimama, lakini Bwana ndani ya saa 9 alifikiri kwa ajili yake, alifikiri kwa ajili yake, alifikiri kwa ajili yake, akampatia suluhisho, akampatia suluhisho la kudumu, akampatia suluhisho la kudumu, akampatia suluhisho la kudumu, akampatia suluhisho la kudumu, akampatia suluhisho la kudumu. Neema hiyo ikawe kwako, neema hiyo iwe juu yako, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako. Bwana akutokee, Bwana akutokee, Bwana akutokee, Bwana akutokee kwa jina la Yesu. Warima siriba akrama sabatakati gato sebakata. Huyu kiwete alikutana na watu ambao walikuwa wana majibu yake ya kudumu, ambao walimfanya na kesho arudi pale pale, ambao walimfanya na kesho awe hana furaha, ambao walimfanya kesho yake isiwe na furaha. Sikiliza, mwezi huu wa 9 ni mwezi wa kukutana na watu ambao wana majibu ya kwako, ambao wana majibu ya familia yako, ambao wana majibu ya afya yako, ambao wana majibu ya ndoa yako. Maneno haya yawe yako kwa jina la Yesu. Maneno haya yawe yako kwa jina la Yesu. Maneno haya yawe roho kwako kwa jina la Yesu. Maneno haya yawe uzima wako kwa jina la Yesu. Maneno haya yawe baraka zako kwa jina la Yesu. Maneno haya yawe roho kwako kwa jina la Yesu. Kwa sababu inawezekana umekutana na watu ambao wanafanya na kesho ambao wanafanya na kesho ulie.
Oh yes. Yes.
Basi Mungu aliyetukutanisha siku hii ya leo, oh, afikiri kwa ajili yako, afikiri kwa ajili ya kizazi chako, afikiri kwa ajili ya watoto wako, afikiri kwa ajili ya huduma yako, afikiri kwa ajili ya huduma yako, akupatie njia mpya, akupatie kitu kipya, akupatie kitu kipya, akupatie ambacho hujaomba, akupatie ambacho hujaomba, akupatie ambacho hujaomba, akupatie ambacho hujaomba. Kwa jina la Yesu.
Mungu kukuleta hapo, baki kama ulivyo. Mungu aliyekuleta hapo ana kitu kipya kwa ajili yako, ana maisha mapya kwa ajili yako, ana baraka mpya kwa ajili yako. Anasema kwenye maisha yako, anasimama kwenye uchumi wako, anasimama kwenye ndoa yako, anasimama kwa watu wako. Ikiwa kuna madhabahu iliyowahi kufanya urudi kwenye hali ile, ninasema mchana wa leo, kwa jina la Yesu inakuachia. Inakuachia.
Jesus. Oh yes. Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Jesus. Asante Baba. Asante Yesu.
Roho ya uharibifu
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
toka nje.
Tunakushukuru, tunakushukuru.
Achia macho yake, miguu yake, hatua zake kwa jina la Yesu.
Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana unastahili sifa. Ni wewe peke yako Bwana unastahili heshima. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana unastahili sifa, unastahili sifa na utukufu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea Yokas.
Asante.
Baba, ninaondoa kila ukungu, ninaondoa ukungu.
Jesus. Watazama watoto wako. Oh, Jesus.
Touch. Toka. Achia, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa. Inasema na wewe, inasema na wewe, inasema na wewe, mzimu kipofu, mzimu kipofu, mzimu kipofu, mzimu kipofu, mzimu, roho ya mizimu, roho ya miungu, pepo kipofu, toka kwa jina la Yesu.
Oh.
Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mamako mdogo, sema, kwa sababu naona kuna hali, ndio maana muda ule nilikuja kukugusa, kwa sababu kuna roho zinazokufuatilia.
Jesus.
God. Usipokaa mbele za Mungu zitaharibu maisha yako.
Jesus. Tunakushukuru. Tunakushukuru.
Simama. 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 Napokugusa sijasema ukae, ila nataka uwe na nguvu kwenye nafsi, kwa sababu nafsi yako inashambuliwa sana. Mara nyingi unakutana sana na watu waliokufa, inashambulia, wanataka kukuunganisha, ndio maana unakutana nao. Omba sana, omba sana, kaa na Mungu sana, tegemee Mungu maisha yako haya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Jesus. Asante Bwana.
Baba, namhamisha kwenye maisha yaliyomfanya alie, inamuondoa kuanzia sasa, inamaliza kumbukumbu mbaya alizounganishwa nazo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka roho ya urithi mbaya, roho ya urithi mbaya, kumbukumbu mbaya, toka! Inaikomboa nafasi yake na ndoa yake kuanzia sasa, kuanzia sasa inampatia haki, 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 haki ya kiumiliki kuanzia sasa, haki ya kumiliki, haki ya kiumiliki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haya, achia umiliki wa ndoa yake. Toka! Achia umiliki wa ndoa yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninamrejeshea hatua mpya, hatua mpya, hatua nafsi, nafsi, inuka, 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 pokea nguvu mpya, nafsi. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kurudi kwenye maisha iliyotokea yasiyo na utukufu, yasiyo na heshima, yasiyo na heshima, yasiyo na heshima, yasiyokuthibitisha, yasiyokuthibitisha, yasiyo na furaha, yasiyo na furaha.
Kwa jina la Yesu. Ninakataa kurudi kwenye maisha iliyotokea yasiyo na heshima, yasiyo na heshima, yasiyo na heshima, yasiyokuthibitisha, yasiyokuthibitisha, yasiyo na furaha, yasiyo na furaha.
Mchana wa leo ninayakataa, ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo nayakataa, nayakataa kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu Baba, uliyefikiri kwa ajili ya kiwete, kwa ajili ya kiwete, kwa ajili ya kiwete, ukampatia ambacho hajaomba, Na mimi siku ya leo, nimekuja, nimekuja, nimekuja kama kiwete, wa kiuchumi, wa kiuchumi, wa kiuchumi, wa kihuduma, wa kihuduma, kwa jina la Yesu, Ikiwa uliwaza, ikiwa uliwaza, kwa ajili ya kiwete, namna atakayotoka, namna atakavyotoka, namna atakavyotoka, namna atakavyofanikiwa, namna atakavyofanikiwa, Nami Bwana nimekuja, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Sema shetani, na wafuasi wako, na wafuasi wako, na wafuasi wako, sema achia, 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 Maisha yangu, macho yangu, miguu yangu, macho yangu, miguu yangu, macho yangu, hatua zangu, hatua zangu, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, uliofikiri kwa ajili ya kiwete, kwa ajili ya kiwete, kwa ajili ya kiwete, ukampatia ambacho hajaomba. Nami siku ya leo nimekuja, nimekuja, nimekuja kama kiwete wa kiuchumi, wa kiuchumi, wa kiuchumi, wa kihuduma, wa kihuduma, kwa jina la Yesu. Uliwaza, ikiwa uliwaza kwa ajili ya kiwete, toka, atakavyotoka, namna atakavyotoka, namna atakavyofanikiwa, Nami Bwana nimekuja, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, na wafuasi wako, na wafuasi wako, na wafuasi wako, achia, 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 achia. Maisha yangu, macho yangu, macho yangu, macho yangu, macho yangu, hatua zangu, hatua zangu, achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sikia shetani na wafuasi wako, uliponiweka hautanikuta tena.
Sikia shetani na wafuasi wako, uliponiweka hautanikuta tena.
Uliponiweka hautanikuta tena.
Uliponiweka hautanikuta tena.
Hautanikuta tena.
Hautanikuta tena.
Hautanikuta tena.
Hautanikuta tena.
Kama ambavyo yule kiwete hakuhitaji ruhusa na waliomuweka kwenye hilo eneo.
Kama ambavyo yule kiwete hakuhitaji na waliomuweka kwenye hilo eneo.
Sikia shetani na wajumbe wako mchana wa leo, mchana wa leo, ninaondoka, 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 ninaondoka.
Sikia shetani na wajumbe wako mchana wa leo, mchana wa leo, ninaondoka, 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 ninaondoka.
Sitaki ruhusa yako, ruhusa yako, ruhusa yako, ruhusa yako.
Sitaki ruhusa yako, ruhusa yako, ruhusa yako, ruhusa yako.
Sema Ndugu zake huyu mama anasumbuliwa na nini? Okay, nitazungumza na nyinyi baada ya ibada.
Amina.
Nitazungumza na nyinyi baada ya ibada. Kasema kiti. Bwana Yesu, ninatamka uumbaji mpya kwa mama huyu. Uumbaji mpya. Uumbaji mpya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu uliye chemichemi ya maji ya uzima, uyebasia, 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 muumbe mpya, inaumba upya macho, miguu, macho, miguu, roho ya presha toka nje, roho ya presha toka nje, mwache kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Baba, namkomboa kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninamkomboa kwa ajili ya kazi yako. Baba, ninamkomboa kwa ajili ya jina lako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka hatua mpya, natamka hatua mpya, natamka nguvu mpya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa mapoozo, uwe mwenye nguvu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Mwinue. Anaitwa nani jina lake? Useless. Useless. Simama. Simwache simama mwenyewe. Acha simama. Simama. Simama, unaweza kusimama. Simama. Simama, unaweza. Unaweza, simama. Wewe simama, unaweza.
Hallelujah.
Miguu, pokea nguvu. Vifundo, kaza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kungu wa macho. Macho, pokea uhai. Macho, pokea uhai. Mkatishe kwenye kiti hicho.
Amen.
Shika maji haya. Chukua maji haya. Amekuwa hali hii toka lini? Amekuwa hali hii toka lini? Okay. Baba, ninafuta zile kumbukumbu za miaka 3. Kuanzia sasa ninafungulia kumbukumbu mpya za ufahamu mpya na mwili mpya, ufahamu mpya na macho mapya, ufahamu mpya na viungo vipya, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana uliyetuama juu ya maji, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, ketosha kebasi ebasia ketosha kemanaba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Kunywa hayo maji kidogo kidogo wakati tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Keti kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.